Usinishike.
Bibi, nakuomba usiondoke.
Tena ukome kuanzia leo kuniita mimi mama. Ungekuwa unanipenda mimi usingenipikia chakula cha chumvi juzi. Chai kelele.
Basi naomba usiondoke.
Endelea kukaa kwenye nyumba yenu ya malumalu. Wewe si ndio anakuona wa maana kakako.
Basi naomba niondoke mimi, usiondoke humu ndani kwa ajili yangu bibi.
Yaani nakuchukia vibaya mno. Thamani yangu mimi kwa mwanangu umeichukua wewe. Sasa niache niende ninakokwenda. Wewe si umependa hii nyumba ya malumalu? Endelea kukaa kwenye hii malumalu yenu. Wacha mimi niende zangu. Unanipikia chai yenye chumvi mimi wewe? Au umeniona mimi sijui kupika? Au ulimi wangu haujui kitu chenye ladha? Sasa acha nirudi kwangu utete. Huyo kaka yako anayekuthamini wewe, anayekuona wewe ndio una faida kwake, mimi sina faida. Acha niondoke. Mwangalie vile eti mama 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 mimi na wewe tena ukome nakwambia kuanzia leo. Usiniite mama yako mimi. Shenzi mkubwa wewe. Hata haya huna, muone vile. Umetoka kujiuza huko unataka kuja kujiuza na kwa mwanangu. Sasa nakuachia nyumba, kaa.
Bibi, tambua mimi ni mfanyakazi na hii nyumba ya mwanao. Ukiondoka unamwachaje? Hapa ananichukuliaje mimi? Maana mawazo hata anawaza ni mimi ndio nimesababisha uondoke humu ndani. Basi bibi, nakuomba usiondoke.
Mimi mpumbavu, mimi mwehu, mimi kichaa. Acheni niondoke muendelee kufanya mambo yenu vizuri. Kama ni kujiuza ujiuze vizuri kwa mwanangu. Unajileti bibi bibi, mimi namzaa babako. Koma kabisa wewe. Tena usirudie siku nyingine unaponiona mimi. Ogopa sana hii namba, mwangalie.
Bibi, sio hivyo.
Usinishike na kwamba nitakupiga. Ho.
Bibi, usiondoke basi bibi, nakuomba. Ondoke.
Hivi wewe mtoto nikikwambia kitu unisikii? Unisikii una maana nikikwambia? Usiniite bibi yako mimi. Endelea kukaa humo ndani.
Basi bibi, naomba turudi ndani.
Usiniite bibi mimi. Mwangalie vile. Wewe umefurahia ulivyoona nyumba kubwa ina mazingira mazuri, basi ukachanganyikiwa. Ukaanza kumjaza mwanangu sumu na kuniwekea mimi chumvi kwenye vyakula. Kaa wewe ule unenepe.
Dola, mama yupo ndani.
Sasa hivi ndo unajua thamani ya mamako. Mfuate mamako kaenda huko.
Unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani.
Ulipokuwa unamfukuza, ulikuwa unategemea nini? Dola mama yuko wapi? Nimekuwa mwanao mimi. Sikamuulize konki mama anajua mama bibi yake alipo. Bado wewe mama kashaondoka. Hii nyumba lazima niuze. Bomba msauzi. Usipende kusaidia saidia watu. Mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Mke wa Kapipi. Eti shikamoo mama. Mimi leo mama yako? Eh?
Hapana, wewe ni kama mama yangu. Kwani kukuita mama ni vibaya?
Nakuuliza mimi leo mama yako?
Mama, mimi sijui kosa langu ni lipi mpaka unanisonya. Kama nilikukosea sehemu yoyote, naomba unisamehe.
Sema shida yako na kusikiliza, maana mimi nina haraka sana, unanipotezea muda hapa.
Nilikopo naomba tuingie ndani.
Haya, nakusikiliza. Una shida gani na mimi?
Mama, najua wazi kwamba una vita na familia ya Kapipi. Kwa hiyo nilikopo naomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja.
Ah, dola kama dola. Umeshaliona jua eh? Unataka kuja kuungana na mti uliokauka, si ndio?
Ndiyo mama.
Unachotaka kwenye familia ya Kapipi ni nini?
Mama, kuna binti anaitwa Melina. Anataka kuchukua nafasi ya mwanao mchokozi.
Ha!
Je, uko tayari kumpoteza mwanao mchokozi mali zake apoteze?
Unataka kuniambia kuna binti anataka kuchukua nafasi ya mwanangu? Eh? Yaani anataka kuchukua nafasi ya mwanangu, magari yale yote achukue, nyumba zile zote achukue.
Ndiyo mama.
Haiwezekani. Kwa hilo haiwezekani. Sasa unataka tufanyaje?
Naomba unipe nguvu ya kwenda kummaliza. Tumuue, yaani atoke hapa duniani.
Mbona hilo swala dogo kabisa. Hilo swala dogo sana kwangu. Umenielewa eh? Kwa sababu ya mwanangu mchokozi, hilo swala mimi nitalifanya.
Sawa mama, nimekuelewa. Ndio maana nikasema nije nikutafute ili mwanao mchokozi asipoteze mali zake. Make huyu binti amekuja kwa kasi sana.
Swala langu liko pale pale. Na mtu yoyote anayesubutu kumchukua mkwe wangu au anayeshika nafasi ya mchokozi, niambie, nammaliza. Umenielewa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi ndo mama mchokozi original. Ukisikia mwingine photocopy. Yaani nyumba ile ya mwanangu hawajui ametokea wapi eh? Na mume wake leo wanataka kuja kumdhulumu mwanangu mali zake. Ina maana mkwe wangu ameshamsahau mwanangu mchokozi kweli? Kapipi huyu yule namjua mimi amemsahau mwanangu kweli eh?
Mama hajamsahau mchokozi wala nini, bado anamkumbuka. Lakini huyu mchawi aliyoingia anamfanya amsahau mchokozi.
Ah, nitapambana naye kivyovyote vile, nitadili naye. Naomba nipe taarifa chochote kitakachotokea pale nyumbani, nipe taarifa. Mimi na wewe tutazidi kuungana, tutazidi kuungana sana sana na sana.
Kwa sababu umekubali kuungana na mimi, nitakupa kila taarifa itakayotokea mle ndani.
Sawa mwanangu Doli, usijali.
Sawa mama, nimekuelewa.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Ina maana wewe hujui bosi alichotuagiza?
Kwani wewe yule ni mamako mpaka unajihangaisha kwenda kumtafuta? Mwenye mama kakaa ndani katulia. Wewe ambaye hauna mama hapo mjini unatapatapa kama mwokota makopo. Hebu kakaisha kitako chako pale nyumbani.
Hiyo roho yako mbaya wewe ulivyo, sio kama nilivyo mimi. Naheshimu wazazi wa mtu kama wazazi wangu. Hebu acha ujinga, fanya haraka tukamtafute mama. Hizo chuki zako weka pembeni kwanza. Kuwa na huruma kwa binadamu wenzako.
Labda nikukumbushe kitu. Wewe si ndio uliomfukuza na mama ndani? Kwa nini uniombe support nikamtafute? Wakati wewe ndio umemfukuza. Kwa hiyo unapaswa wewe uende kumtafuta mama watu.
Yaani nikwambie kitu. Yaani hiyo sura yako mbaya mbaya, yaani hebu jaribu kuwa na roho nzuri, labda itakustiri kwenye hiyo sura yako mbaya. Umesikia? Kama ulikuwa hutaki kwenda kumtafuta mama, kwa nini usingemwambia bosi? Alafu sasa hivi ndio unaniambia sijui nini na nini. Hebu tii sheria, hebu tuende kumtafuta mama huko.
Siku zote panya utawala paka akitoka. Kwa hiyo mimi ndo utawala wangu. Nenda ukamtafuta huyo mama unamtafuta.
Ni wajibu wangu.
Ameondoka yeye, bado wewe na huyo bosi wako. Jiandae, kafungashe vizigo vyako uondoke pa.
Kabla ya kuondoka mimi, unaondoka wewe kwanza ndugu yangu. Umesikia? Hebu chunga kauli zako. Usiongee na mimi hivyo kama unaongea na mtoto mdogo.
Kwani wewe mkubwa?
Mimi mkubwa ndio, ningekuwa sijielewi, nisingekuwa hapa nilipo. Wewe ambao hujielewi, unakaa kung'ang'ania mali zisizokuhusu.
Haya hayakuhusu. Hivi Liso, una akili kweli? Unapothamini wazazi wa mtu mwingine, hivi wako unawathamini kweli? Sina muda mchafu wa kutafuta mama wa watu upo. Mwenye mama katulia ndani, mimi ndo nikatafute. Hayo hayanihusu.
Takupa vibaya wewe.
Mwanangu. Baba. Hi?
Baba, shikamoo.
Una haki ya kuniamkia. Marahaba kwanza. Mimi kwa ajili nipo na shangazi yako unapaswa kuniamkia. Ah, vipi kulikoni hapa? Eh? Kuna tatizo?
Yaani baba. Baba mdogo, nashukuru umekuja muda mwafaka, lakini ni muda ambao mimi nipo katikati ya matatizo. Sijui ni wa kunisaidia ni nani na wa kunitoa katika hili ni nani. Ushakuwa mwanafamilia katika familia yangu. Je, hakuna mama ambaye amekuja nyumbani kwenu?
Mama gani huyo unayemzungumzia hapa? Na mimi kama unavyonijua nikitoka asubuhi kurudi jioni. Nani mzee, unajua mambo yangu babako mdogo jinsi nilivyo. Kwa hiyo sidhani wala sijajua labda kama kuna ugeni ambao uliofika pale nyumbani na mimi sijauona. Leo hii nilivyorudi. Yaani sijauona hata hivi nilivyotoka yaani nimemwacha tu shangazi yako basi, sijamuona mtu mwingine ambaye tofauti na shangazi yako.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi?
Hebu ngoja kwanza mwanangu. Huyo mama ambaye unayemzungumzia mpoje naye ili niweze kujua kwanza.
Kiufupi ni mama yangu mzazi. Tumekwazana tu kidogo pale nyumbani, akachukua maamuzi ya kuondoka.
Unapata ujasiri gani yaani mtoto wa kiume kubishana na mzazi wako, eh? Yaani ndio maana yaani dunia sasa hivi tofauti na sisi ukuaji wetu. Yaani malezi tuliolewa sisi tofauti na nyinyi. Kwa ajili leo hii wewe unapata ujasiri wa kugombana na mzazi wako. Alafu yani unamruhusu mzazi wako anaondoka. Eh? Bila kumwomba msamaha. Hivi mwanangu, hapo umeona umejenga au umebomoa?
Laiti angeniaga Mimi nisingekuuliza kama kuna mtu amekuja kwako, kwa sababu anayemfahamu hapa mjini ni shangazi yangu ambaye ni mke wako wewe. Kwa hiyo nikuwa naomba kama mkimuona huyo mama, shangazi namfahamu, anaitwa jina Bichifu au jina lingine Sofia Juma, naomba muweze kumwambia Kapipi anakutafuta, kwa sababu ni wifi yake na mke wako wewe. Kwa lugha nyingine, baba yangu alimuoa yeye. Sasa siku zote ninavyojua, ukiishi na wazazi sio mtakaa mko sawa siku zote.
Yaani mtu aliyokubeba miezi 9 tumboni mwake, kwenye mfuko wake, unapata ujasiri gani wa kubishana naye? Hata kama wanaosema ile kauli mkubwa akosei. Kuna muda wazazi wetu wanakosea, lakini imetumika fimbo kutuchapia sisi. Wewe upasi kubishana naye mtu kama huyo.
Vikombe makabatini vinawekwa na binadamu, lakini vyenyewe kwa vyenyewe haviishi kugombana kongana. Kwa mimi na mama kuwa pamoja lazima tupishane kauli. Kwa hiyo si kusema kwamba thamani ya mama sijui, mimi naijua, na ndio maana nahangaika kumtafuta. Niko hapa nimetulia, naweza kuangalia, kwa sababu hii njia alikuwa anapenda kuipitia akienda sokoni, akitoka kwenye mizunguko yake, wakati wa kupiga mazoezi, labda atajipitisha pitisha niweze kumuona, nimwombe msamaha. Kwa hiyo lengo langu ni kumrudisha nyumbani na sio kwamba nigombane naye, hapana.
Yaani hapo sasa ushajua umuhimu wa mama tayari. Yaani ukiona ni kwako umeona kama kile kitu mlichokuwa mnapishana kauli ni kidogo, lakini kwake ni kikubwa. Haya, leo hii kaondoka bila kukuaga, na kama unavyosema kwenye hii jiji ni mgeni. Labda nikushauri kitu chingine. Hivi ushai kumtangaza kwenye vyombo vyovyote, labda misikitini au sehemu yoyote kwenye vyombo vya nini, au kubandika makaratasi picha yake kuiweka pale ili kupata urahisi? Maana hili jiji ni dogo lakini ni kubwa. Huwezi kumtafuta mtu kwa kienyeji yenyeji kama hivyo unavyomtafuta wewe, utamuonea wapi?
Kusemesha tu ukweli, hilo jambo la kupiga picha na kutangaza sijafanya.
Sasa hapo inabidi ufanye hicho kitu ili tuweze kumpata kwa haraka, maana hivi hivi hatuwezi kumpata. Jiji dogo anasema, lakini ni kubwa. Mtu akipotea hawezi kuonekana kwa haraka. Una picha ya mzazi wako ambaye imradi tuweze kuichapisha ili tuweze kuibandika, tuweze kumpata huyo mtu kwa haraka sana. Una picha yake kweli unayo?
Ba mdogo, kusemesha tu ukweli, picha ya mama sina.
Yaani dunia sasa hivi tumejitahidi kutengenezewa utandawazi. Unataka kuniambia ni kumbukumbu ya mamako, ni picha yake umekosa? Ingekuwepo kipindi hicho, kipindi cha kwetu sisi, ingekuwepo vitu hivyo hakuna. Lakini sasa hivi nyinyi msharahisishiwa, wazungu washaweza kutengeneza kitu, yaani unashindwa kumpiga picha mamako kwa muda wote ulikopo umeishi naye ndani ya nyumba. Hivi una akili kweli wewe? Ndio maana mamako akachukua maamuzi magumu ya kuondoka, kuwa wewe una umuhimu naye wala una thamani naye. Hata ingekuwepo ni mimi,